Amma ba'du, waheshimiwa viongozi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, Sheikh Naibu Mudir Kamaria wa Naibu Imam Masjid Mtoro, wa naibu madrasa wakadhalika imamuna, imamu wetu Sheikh Omar Khatib Maulana, lakini mwakilishi pia wa jeshi la polisi kikosi maalum na wengineo, MC wangu ambaye ni Mtulia, jina linatisha, alijisahau au kidogo ilikuwa alijataja tajwa, kina mama huko, viongozi wetu, mwenyekiti wa pia jumuiya ya wazazi, chama na wengineo ambao tumesikia katajwa bila shaka kama si mama yake al-Imam wa Mtoro Sheikh Abbas. Lakini katika hawa miaka 1000 iliyopita tumepata darsa kubwa sana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labda niangalie matatu katika walioyapita hapa. Tumeona jambo moja la operation. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1000 malaika wamemfanyia nini? Upasuaji, jambo ambalo limekuja kufanywa na sisi hivi karibuni, ndo watu hili jambo wamekuja wakapata ilmu wakalifanya. Kwa hivyo inathibiti au inaonesha kwamba Qur'ani ni kitu kitukufu sana. Qur'ani ni tukufu na Qur'ani imeitangulia dunia. Lakini nimeona tunapata mafunzo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya ule ukasi wa ile safari kupitia Buraq, yani pale jicho linapoishia ndo mguu wake unapotua. Sasa ndugu zangu, tulikuwa tunaenda Morogoro kwa masaa mangapi? Ukiona kwamba Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina, haya ya ukweli wa Qur'an nitawaonesha, msio na wasiwasi. Tulikuwa tunaenda kwa masaa mangapi Morogoro? Mawili, si matatu, lakini SGR tunaruka. Tumsalie Mtume Muhammad. Qur'ani ilishatueleza toka huko nyuma mambo haya, sasa inakuja kuthibitika kuwa mtu anaweza kwenda sehemu kwa muda mfupi, na kuna vipando ambavyo vyenye kwenda haraka. Lakini jambo la tatu, ndugu Waislamu, tulikuwa tukipata shida sisi kwenye hii migorofa yetu tukikanyaga na ngazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatuambia kuna lifti, kwa sababu ilikuletwa mirqati, ndio miraji, iletwa ngazi katika kila mbingu. Alikuwa inashuka anapanda, inashuka anapanda, anakutana na mitume kwa muda mfupi. Leo tayari hatupandi tena na sisi kwa miguu, inadhihirika kuwa mtu anaweza kupanda juu kwa muda mfupi kweli. Sasa leo lifti, juzi tulikwenda na vijana wangu kule Upanga, kulikuwa na dua kidogo. Sasa juu huko unabonyeza namba tutatata, basi ukikaa sekunde ngapi unajiona ushafika ghorofa ya 6. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa tutapinga nini kwamba mtu hawezi kwenda juu kwa haraka? Ulimwengu tayari Mwenyezi Mungu kila kitu sasa anatudhihirisha. Mabwana kweli anawezekanwa? Huu ndio Qur'ani tukufu. Lakini kwa nini tunakaa kuelezana al-Isra wal Miraj? Faida nyingi, muda hautoshi, lakini faida nyingi. Ndio maana hatutakiwi tuache kukaa vikazi kama hivi, kwa sababu leo imani zetu zinapanda na pia tunakoma kutokana na mambo mbalimbali ya sofa. Darsa zilizoelezwa pale leo, mtu anakutwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawakuta watu Ambao kwamba yasbahuna, wakiogelea fi nahari min dami, katika mto wa damu. Wayulqamu lhijara, mtu anamezeshwa mawe. Anamuuliza Jibril, mfano wa watu gani? Anambia akilu riba, angalieni riba jamani.
Ndio.
Kwa namna hii, bila shaka tukikaa vikazi kama hivi tukiambizana na tukielezana kisa cha Isra wal Miraj, kuna mambo tutayapata. Jamani, mwenye kula riba ndio anaogelea kwenye mto wa damu, lakini wanawachuoni wakasema kwa nini anavishwa nini? Anamezeshwa mawe kwa sababu yule hana kitu, hamna faida yoyote. Yamhaqu llahu riba wa yurbi sadakati, Mwenyezi Mungu anaondosha baraka kwenye riba. Ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba kenda kuchukua kitu si chake. Hata sheria ya hapa unaambiwa wa ardhi kama si yako, basi hata kama umejenga gorofa lile ndio ushapita patupwe, lile gorofa tena si lako, mawili achukue yule au livunjwe. Kwa hiyo mlaji riba hana kitu, yeye yake ni miji, mawe. Kama yule ambaye kwamba kakutana na mke wa mtu akazaa, yule mtoto si wake, yake mawe, mpeni mijiwe, anasema Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo kuna faida nyingi zinapatikanwa katika kukaa kuelezana. Akakuta watu wanakatwa makaridhin minnar, wanakatwa kwa mikasi ya moto. Watu gani sasa? Kuna watu watakuwa wao kazi yao kusema, wanaamrisha mema, wenyewe wafanyaje? Hawaendei. Angalia hapa, mpaka makhatibu sisi tuna upandaji wa membari pia tunapata mawaidha. Kuna watu watasema wao hawatendi imakaridhi minnar. Angalia faida nyingi sana tumezipata. Baraka alizoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,